Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha afya na nini unachoweza kufanya. Katika siku ya leo utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko na nitakuwa nikizungumza kuhusu tatizo la kuvuja damu kutoka puani. Katika kipindi hiki tutakuwa tukiangalia sababu za kuvuja damu kutoka puani. Tutaangalia pia ni wakati gani ambapo unatakiwa kwenda kumuona daktari ili aweze kukusaidia, lakini pia tutakwambia njia ambazo unaweza kuzitumia ili kujitibu ukiwa nyumbani ili kupunguza tatizo hili. Karibu uwe nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Okay. Kuvuja damu puani ni jambo la kawaida sana kwa watoto, lakini watu wazima pia wanapatwa na tatizo hili kwa mara chache. Sababu za kawaida kabisa za kuvuja damu puani ni pamoja na kuchokonoa au kupuliza pua kwa nguvu sana, hasa wakati wa kutoa makamasi, wakati unapokuwa na mafua. Lakini ukweli ni kwamba mara nyingi kuvuja damu kutoka puani huwa kunatokea bila sababu ya msingi au inayoeleweka kwa watu wengi. So pua yako iko kwenye hatari zaidi ya kuvuja damu kama utando wako mwembamba unaofunika sehemu ya ndani ya pua utapata harara kwa sababu ya baridi au mzio, na au kama huu utando umekuwa mkavu sana na kuanza kupasuka kwa sababu ya hali ya hewa iliyo kavu sana wakati huo. Japo sehemu kubwa ya matukio ya kuvuja damu huleta karaha ya muda mfupi tu, lakini kwa mara chache inaweza kuwa dalili ya tatizo ambalo linakuwa limejificha mwilini. Kwa hiyo kwa wakati mwingine unatakiwa kumuona daktari. Ukiona alama hizi nitakazosema hapa zinaweza kuwa alama za hatari ambazo zinaweza kukuonyesha kwamba unatakiwa kwenda kumuona daktari akushauri zaidi. Alama ya kwanza, kama unavuja damu sana. Alama ya pili, kama umeumia kichwa au shingo alafu kisha ukaanza kuona damu inatoka, hiyo ni alama ya hatari. Au kama unatapika damu ambayo ulikuwa unaimeza, yani inamaanisha damu ilikuwa inatoka puani ukaimeza ikaingia tumboni alafu baadaye ukaanza kuitapika, hiyo ni alama ya hatari, ni vizuri kumuona daktari. Lakini pia kama unatumia dawa au madawa kama aspirin au madawa mengine yanayosababisha damu kuwa nyepesi sana, ni vizuri pia ukamwona daktari ili aweze kusaidia. Okay, karibu tena tuendelee kuangalia unachoweza kufanya unapoona tatizo hili la kuvuja damu. Kuvuja damu puani kunaweza kukutisha, lakini ukweli ni kwamba ni rahisi sana kuzuia damu isiendelee kutoka, lakini pia ni rahisi kuizuia isijirudie tena kutoka. Kwa wazee inaweza kuwa ngumu kidogo kudhibiti tatizo hili, lakini kwa wengi tukijaribu njia hizi zitasaidia. Kwa hiyo tuanze kwa kuangalia njia ambazo zitasaidia wewe kudhibiti damu isiendelee kutoka. Swala la kwanza, kuwa mtulivu. Kama unamsaidia mtu mwingine, mhakikishie kuwa hali itakuwa shwari na kisha uanze kumsaidia. Fuata steps hizi ili kukusaidia wewe kuzuia damu kuvuja. Njia hii itasaidia kukuzuia damu yako kutoka baada ya kuitumia kwa dakika 5 mpaka 10. Cha kwanza, egemea mbele, kwenda mbele kama hivi. Unaegemea kwenda mbele. Kama unajihisi kizunguzungu au kuzimia, basi ni vizuri kukaa chini kisha egemea kwenda mbele. Step ya pili, finya sehemu laini ya mbele ya pua. Hii hapa sehemu laini unaifinya kwa dakika 5 mpaka 10, alafu unapumua kupitia mdomo. Kwa unaifinya kisha unapumua kupitia mdomo. Kama kuvuja damu kutaendelea baada ya dakika 10, basi tena finya tena kwa dakika 5 mpaka 10. Kama bado haitasimama kutoka, basi unaweza ukaanza kutafuta usaidizi. Narudia tena, unafinya sehemu laini ya mbele kwa dakika 5 mpaka 10 ukiwa umeegemea kwenda mbele, lakini ukiachia ukaanza kuona inaendelea kutoka tena, finya tena kwa dakika 5 mpaka 10. Kama imezidi kuendelea kutoka, basi ni vizuri ukamwona daktari. Okay. Baada ya damu kuacha kutoka, kama imeacha kutoka, basi unaweza kufanya mambo yafuatayo kuhakikisha kwamba haijirudii tena kuanza kutoka. Swala la kwanza, jitahidi usipulize pua zako kwa angalau masaa 24 baada ya damu kuacha kuvuja. Jitahidi pia usichokonoe pua yako. Maana damu ikiacha kutoka tena ukaanza kuchokonoa itaanza kutoka. Kama utahisi unataka kupiga chafya, fanya hivyo ukiwa umefungua mdomo, maana chafya sasa bwana ni dharura, lakini jitahidi ufungue mdomo wakati unapiga chafya, itapunguza ile pressure. Epuka kunywa vinywaji vya moto au pombe au kuvuta sigara. Lala kichwa chako kikiwa kimenyanyuliwa kwa angalau mito miwili au mitatu kwa masaa hayo 24. Lakini pia epuka mazoezi magumu kwa angalau masaa 24 baada ya damu kuvuja kutoka puani, yaepuke. Kama unaishi kwenye chumba kinachopashwa, kwa wale wanaoishi Maeneo ya baridi, nadhani mnajua tunaishi kwenye maeneo ya baridi, tunakuwa na radiators ndani ya nyumba kwa ajili ya kupasha chumba. Basi tumia humidifiers, si ndio? Au kama huna humidifier, chukua bakuli la maji weka karibu na radiator, itasaidia kuleta mvuke ndani ya nyumba ili pua zako zisikauke sana. Kama unavuja damu puani mara kwa mara kwa sababu ya kukauka na kuchanika kwa sehemu ya ndani ya pua yako, jaribu kupaka mafuta ndani ya pua. Petroleum jelly nyingi zipo, unapaka tu ndani ya pua. Unapaka mara kadhaa kwa siku kulainisha, na itakukinga kiwambo chako kiwe laini kisichanike mara kwa mara. Au kama hauna hiyo, unaweza kujaribu kutumia matone ya saline. Hii tunaita saline nose drops, ziko tu madukani, unaweza kwenda kununua ukawa unaweka mara nyingi kabisa. Pia saline inatumika kwa watoto. Lakini pia pua zako zinakauka mara kwa mara, jaribu kutumia matone haya. Basi baada ya kusema hayo, labda tena nirudie kukwambia kuwa ni mambo gani ambayo ukiyaona basi unatakiwa kufuata msaada kwa daktari. Jambo la kwanza, kama unavuja damu au inatoka puani mara kwa mara mara kwa mara, basi ni vizuri kama daktari akatafuta sababu ni nini. Lakini pia kama unajihisi vibaya au hauko vizuri kwa ujumla na unatoka damu puani, ni vizuri ukamwona daktari. Au kama unapata bruises, damu inaviria kirahisi kwenye ngozi yako, ukiangalia afu damu pia inatoka puani, ni vizuri kumwona daktari akatafuta tatizo ni nini. Asante sana kwa kusikiliza toka mwanzo mpaka mwisho. Karibu tena katika kipindi kingine. Ulikuwa nami Dr. Emmanuel Mniko.